Yes, of course tumeweza kushuhudia siku ya jana dada yetu Zuhura ameweza kujifungua. By the way, tumeona baadhi ya wasanii maarufu tofauti tofauti wakiendelea kwenda kumtembelea kule hospitali na kwenda kumjulia hali na kuweza kumtunza. Umeelewa vizuri eh? Sasa lakini tangu alipoweza kujifungua Zuchu siku ya jana, kumekuwa na comments tofauti tofauti za mashabiki wakiweza kutofautisha ujauzito wa Zuchu lakini pia na ambao alikuwa nao Wema Sepetu. Wengine wakisema kwamba leba ya Zuchu imekuwa ni ile ambayo watu wengi wameizoea, lakini leba ya dada yetu Wema Sepetu, most of the people wanasema kwamba ni leba ambayo si ya kweli. Umeelewa vizuri? Yani watu wanamtofautisha, wanasema kwamba mbona Zuchu amejifungua, lakini unaona kabisa mwendo wake kwamba anatembea kiupole kwa sababu bado kidonda kijapona na vitu kama hivyo. Lakini kwa Wema ilikuwa design fulani hivi kafanya, lakini amejifungua, lakini yuko very straight, yuko very humble, anakimbia, anaongea vizuri, yani yuko very comfortable. Umeelewa vizuri? Sasa watu wajaribu kuhoji huu ulikuwa ni ujauzito wa namna gani? Umeelewa vizuri? Na ikaenda viral zaidi, watu wakawa wanasema kwamba yule mtoto ambaye amejifungua Wema Sepetu si mtoto wa amezaliwa katika mazingira fulani vile ambayo kama tumezoea watu wanavyojifungua watu wa kike. Umeelewa vizuri? Sasa maneno yamekuwa ni mengi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Wema akaja kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: nasikia inasemekana sijawahi beba mimba na wala kuzaa. Sawa, tufanye basi, sijawahi, acheni kunifananisha please. Mimi sijabeba mimba, ilikuwa ni AI, sijajifungua, sijanyonyesha, sina mtoto, nimekubali vyote. Can you please leave me alone for now? Nimekubali vyote, can you please leave me alone. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Wema Sepetu akikubali kila kitu ambacho mashabiki zake wamejaribu kumsema kuhusiana na mtoto wake ambaye ameweza kujifungua. Watu wakijaribu kumfananisha au kufananisha uzazi wa Wema Sepetu na uzazi wa Zuchu. Sasa hapa Wema amekuja akaweka wazi kwamba amekubaliana na kila kitu ambacho mashabiki zake wanakizungumza. Sasa anajaribu kuweza kuwaomba mashabiki kuweza kumwacha kama jinsi alivyo, na amesema kwamba amekubaliana na kila kitu. So hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.